Dhalika dhikra lidhakirin, huu utakuwa ni ukumbusho lakini kwa wenye kukumbuka. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Tukiendelea, ambaye anawadhulumu wengi wanawake kwa upande mwingine, tukamwangalia ni nani ambaye anawadhulumu wanawake, mwanamme wa aina gani? Kaa usikie uzuri mwana mama, na haya tunayazungumza hayako hewani, yapo hapa duniani, sije ukafikiri labda ni mageni. Haya yako hapa. La kwanza tumesema ni yule ambaye anayemdhulumu mwanamke kwa kumnyima taaluma. Wa pili ni yule ambaye mwanamme ambaye amefata taratibu nzuri za kuoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne na akakosa kuwafanyia uadilifu. Huyu anawadhulumu wanawake. Huyu ni katika wa pili. Watu hawazijui zamu zao, hawamjui mume, wanamuona kwenye picha tutoka aoe. Watoto wake mwenyewe mtu hawajui, anauliza huyu wa kwangu pia, anaambiwa wa kwako, imekuwa kama mashelisheli. Huyu pia wa kwangu, maana amebakia kutaka kuuliza akaingia lini tu, huyu wa kwangu. Kilichokuwepo cha kusifu tena na sura ya baba huyu bwana, huyu baba mtupu. Wewe je, huyu mwanamke humlalizamu mpaka ufurahi weye? Mwingine hendi kulala zamu mpaka apate pesa za kutosheleza, ndo siku hiyo aje amgeye kijishingi 10,000, miezi mitatu hajapita kwa shilingi yake 10,000. Huyu mwanamke ndo atakwenda kwa 10,000, miezi mitatu hajapita. Alafu tumeambiwa tuwaoe sana hawa, lakini hatukuambiwa tuwanyanyase sana. Tusipooa sisi atawaoa nani? Basi kwa hali hiyo bora angekaa ujane akajijua mjane kuliko wewe unavyomfanyia udhalimu. Tena wakituona sie ndo wengine ndo wakituona sie ndo egemeo lao. Ustaz vipi? Si tuoe tu wawili watatu mpaka wanne? Ala, kwani timu ya mpira hii? Hii dini bwana. Nabakia uhodari wa kuonyesha vidole, mathna wa thulatha wa arba. Sasa huyu anamfanyia dhulma, lakini elewa kwamba Mwenyezi Mungu ajua, anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtashindwa uadilifu basi oweni mke mmoja. Kawaulize wanaume sasa wenye wake wengi, ukaulize matatizo ya nyumbani kwao, si kwa chuki, waseme kwa ucha Mungu hasa. Maana wengine wanasema kwa chuki kwa sababu haya mambo hawayapendi. Yuko hivyo, ndo kanyimwa haki, elimu hana, basi japo kama anafanyiwa ule uadilifu hajui kama ule ndo uadilifu. Katuna mie hapa, mie we nini? Kujifanya kama kinu cha kusagia. Kuna nguruma ala wendi uko hapo hapo. Nini? Kusikilikana una nguruma, kumbe uko hapo hapo mtaa huo huo. Ndio zilivyo zile mashine za kukoboa. Si unazisikia? Hazendi pahala, ziko hapo hapo. Umepakia watu wewe, lakini kelele. Una mzigo. Sasa na mtu ambaye anaweza kufanywa jambo hana taaluma nalo, anaweza kuwa anagugumia tu, haki yangu. Umeshindwa, hukupewa taaluma. Kwa hivyo na mwanamme anapokukosea kukufanyia uadilifu humwelewi. Kwa hivyo amekudhulumu, atakapoongeza wake anazidi kukudhulumu. Pengine mathalani mtu anataka kuoa, ana mke mmoja anataka kuoa mke wa pili, sawa. Mke wa pili ni mjane, atakapokwenda kule akakae siku tatu tu zimekwisha,